Ile kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema, man bana lillahi masjida bana Allahu baitan fil janna, yoyote atakayejenga msikitini kwa ajili ya kutafuta radhi, mwenye kujenga msikiti kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atamjengea nyumba peponi. Sasa tumejengewa au hatujajengewa? Naam. Kwa kila mmoja hapa ana nyumba yake, lakini nyumba yenyewe sio kama hizi za kwetu za kachumba umo umo sebule umo umo ndio nini kila kitu. Hapana, ni kasri, ni jumba kubwa, ghorofa kubwa lenye eneo kubwa. Shinyanga hii ni plot, inawezekana ni robo ya plot ya kiwanja cha mtu huyu mmoja. Mkoa mzima wa Shinyanga ni karobo ka plot ya mtu huyu mmoja atakayepewa siku ya Kiyama. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atukubalie sadaka zetu. La mwisho, tunamaliza mwaka 1438 Hijria, tunaelekea kwenye mwaka mpya wa Kiislamu 1439 Hijria. Tujiandaeni na maandalizi ya kusherehekea mwaka mpya wa Kiislamu. Kuna namna mbili. Namna ya kwanza, kutakuwa kuna sherehe ya mwaka mpya ya kiwilaya ambayo itakayofanywa katika tarehe mwafaka, tarehe 1 ya Muharram. Lakini kama tulivyoona kawaida kutabaru kutokea enzi na enzi, tunafanya maandalizi, na huu ndio ujumbe wa kwamba tarehe 10 ya Muharram, ile yaumu Ashura, ni siku tukufu na siku bora. Tutaendelea kuhamasishana, tujiandae kama tulivyojiandaa na yaumu Arafa tulifunga, basi tujiandae na kufunga yaumu Ashura, na ndiyo siku ambayo tutafanya sherehe kama mtaa wa Mufti Issa Shaaban Simba. Kwa hiyo tunahitajika tujiandae na tuhamasishane ili siku hiyo tuwe kwa wingi tuweze kusherekea, ikiwa ni sehemu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kujalia kumalizia mwaka huu vizuri wa 1438 Hijiria na kuingia 1439 Hijiria. Tunamalizia mwaka vizuri na tunauanza mwaka vizuri. Mwenyezi Mungu ajalie na tudumishe katika kheri hii mpaka siku tutakapokutana naye insha Allah.